Mamia ya wanafunzi wakitarajiwa kujiunga na vyuo vikuu na pia taasisi za kiufundi mwezi Septemba mwaka huu kuzidisha masomo yao katika kozi tofauti tofauti.
Weka 70,000 hapa mtoto wa hivi. Si mnajua hivyo?
Ni furaha kwa wakaazi wa Ulilinzi, kaunti ya Makueni, baada ya wakfu wa George Mwangangi kwa ushirikiano na vyuo vikuu 10 kufanya warsha ya kuwafunza wanafunzi wa eneo hilo jinsi ya kuchagua kozi na pia mambo muhimu ya kufahamu kabla na baada ya kujiunga na vyuo vikuu.
We had close to 10 universities and university colleges that are with us today. We teamed up with an organization known as Wema Forum, which is located or rather based here in Masongaleni. They would like also to give back to the community. They have been working with the community and also for our youth to be able to get placement into tertiary institutions.
George Mwangangi ameweka wazi kuwa shirika hilo limetia jitihada kuwafikia wanafunzi wengi ipasavyo, hapa wakifikia zaidi ya wakaazi 400 ingawa idadi yao ilikuwa kuwafaidi wanafunzi 300.
Our target was 300 students. I think we have gone beyond that number. We are looking at 420 students who came for the placement, or rather for the educational day.
Tumepewa mafunzo kuhusu kujaza HELB, au we should apply for HELB. And again tumefunzwa kuhusu selecting of courses, so tukaambiwa venye tunaweza jitahidi to select courses.
Mbali na hayo, shirika hili lilishirikiana na hospitali za eneo hilo kuwafikia wakazi na matibabu zaidi na pia kuwasaidia jinsi ya kupata huduma za dharura katika hospitali kubwa kubwa.
We teamed up also with local hospitals, Emmanuel's clinic here in Ulinzi, and we were able to provide diagnosis and referral to the community. And then 377 men and women, residents of Masongaleni, especially in Ulilinzi, who have come for the medical camp. It's an act of giving back to the community.
Mimi nilikuwa na shida hapa kiuno, nikajieleza, alafu nikaelekezwa kwa karatasi, nikapatiwa penye nitaenda hospitali.
Aidha, wito ulitolewa kwa mashirika zaidi kueneza huduma zao mashinani karibu na wananchi ili kuwafikia wananchi wasio na uwezo wa kuzifikia maeneo ya mbali.
Kuna wengine sehemu ile ninatoka hawakufika sehemu hii kwa sababu ni mbali kwa wao. Kwa hivyo ninaomba kwa hisani mkaribie tena na tena na tena huku mashinani.
Fredrick Wambua, Undugu TV.